Natamani kufika katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, lakini kabla ya kufika huko, siku ya leo atashuka dimbani kumkaribisha Al Hilal kutoka kule nchini Sudani. Ni mchezo wa second round kwenye klabu bingwa barani Afrika, Young Africans dhidi ya Al Hilal katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu hatimaye imefika, hatimaye imewadia. Al Hilal wamesafiri kutoka nchini Sudan kuwafuata Young Africans katika jiji hili la Dar es Salaam, Tanzania, na katika uwanja wa Benjamin Mkapa ndipo sehemu ambapo mechi hiyo itakwenda kucheza siku ya leo Jumamosi ya tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022. Mechi itaanza majira ya saa 10 kamili jioni. Kikosi cha Profesa Nasruddin Nabi akiwa na msaidizi wake Kazelona, lakini kikosi cha kocha Florent Ibenge akiwa na wachezaji wake, lakini na benchi zima la ufundi watakuwa hapa kupepetana na Young Africans kusaka tiketi tu ya kwenda kufika hatua ya makundi. Mchezo huu wa kwanza unapigwa hapa, lakini mchezo wa marudiano utapigwa kule Sudani katika dimba la Khartoum tarehe 17. Nani anakwenda kuanza vizuri katika raundi hii ya kwanza katika dimba hili la Benjamin Mkapa? Ni mwenyeji Young Africans au ni Al Hilal kutoka kule nchini Sudani ambaye ni mgeni katika uwanja huu? Ayoma Media tuko Benjamin Mkapa mapema sana kukuletea updates zote za mchezo wa leo. Ambavyo nimeshakujuza kwamba timu ya Ayoma Media tayari tuko katika uwanja wa Benjamin Mkapa kukuletea taarifa zote zinazokwenda kujiri, zinazotarajiwa kujiri katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa siku ya leo, Young Africans akimkaribisha Al Hilal kwenye uwanja huu wa Mkapa, klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa raundi ya pili kusaka nani anakwenda kuingia hatua ya makundi kwa timu zote mbili. Young Africans wanaanza nyumbani wakimkaribisha Al Hilal katika uwanja huu. Haya ni mandhari tu na mazingira ya nje, hali ya uwanja kwa sasa wa Benjamin Mkapa ikiwa bado ni asubuhi na mechi yenyewe ni majira ya saa 10. Na hii tu ni hali ya uwanja kwa sasa. Watu tayari wameanza kujitokeza katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, jezi zimeanza kuuzwa, mashabiki wengine wameshajitokeza katika uwanja huu waliokuwa maeneo ya karibu, lakini wale ambao pia hawapo maeneo ya karibu tayari wameshaanza kujitokeza kuhakikisha kwamba tu wanapata nafasi ya kuingia uwanjani mapema, wanakata tiketi mapema, lakini pia wanakwenda kushuhudia mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal katika uwanja huu wa Mkapa. Nini kitakwenda kutokea siku ya leo ni jambo la kusubiri na kuona, lakini taarifa zote utazipata kupitia Ayoma Media siku ya leo. Nikusihi tu endelea kusubscribe Ayoma Media, kulike, kushare, kucomment, lakini pia usiache kutuambia tu nini wewe mtazamaji unategemea siku ya leo. Ni mwananchi, sogea karibu uitazame timu yako katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa inapokwenda kushuka dimbani dhidi ya Al Hilal. Young Africans kabla ya kufika katika hatua hii ya kucheza na Al Hilal walimtoa Zalan katika uwanja huu wa Mkapa wakiwa nyumbani, lakini pia ugenini. Lakini Al Hilal wao walicheza dhidi ya St George wakimfunga St George goli 1 katika uwanja wao wa nyumbani, lakini walichezea kipindi cha goli 2 katika uwanja wa St George. Kwa hiyo wakawa na faida ya goli 1 ambao walipata katika uwanja wa St George. Na ndio wakapata tiketi ya moja kwa moja kuja kucheza na Young Africans katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Nikusihi tuendelee kutazama Ayoma Media, na hii ni hali ya uwanja kwa sasa asubuhi hii katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, watu wakiwa wameanza kujitokeza, mashabiki mbalimbali, wananchi wenye timu yao, lakini pia wale ambao wanafanya biashara ndogo ndogo nao wameanza kujitokeza, wauza jezi. Mambo si mabaya kuelekea ile majira saa 10 katika uwanja huu wa Mkapa. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Bruno Kalolela.
Kwema kwema, sahihi.
Kwema Alfa
Mambo vipi? Kama kaa eh?